Wanyamapori zaidi ya 1,000 wamekufa kutokana na njaa na ukosefu wa maji katika mbuga tofauti nchini mwaka huu pekee. Ndovu wapatao 205 pamoja na nyumbu 510 ni miongoni mwa wanyama walioangamia. Emily Chebet na maelezo zaidi.
Mbuga za Tsavo, Amboseli na ile ya Samburu Laikipia zimeathirika zaidi kwa vifo vya wanyamapori. Ripoti iliyozinduliwa na Waziri wa Utalii na Wanyamapori Penina Malonza ya kati ya mwezi Februari na Oktoba mwaka huu inaonyesha kuwa maelfu ya wanyamapori wameangamia.
The Amboseli ecosystem has also lost 510 wildebeest, 358 common zebra, 78 elephant and 19 buffaloes, among other species. The Laikipia Samburu ecosystem has lost 74 elephants and 49 Grevy zebras. The Tsavo ecosystem has lost 54 elephants, and this again, not counting the 56 that was lost last year.
Kulingana na ripoti hiyo, kuna uwezekano kuwa idadi ya wanyama waliokufa nchini iko juu zaidi ya walionakiliwa, kwani mbuga zingine ni kubwa mno, huku mizoga ikiliwa na tai pamoja na wanyama wengine.
The months of September and October recording the highest number of wildlife deaths due to the drought. The continued worsening of the drought condition could affect more rhinos in the overstocked rhino sanctuaries, and this specifically for Ngulia Rhino Sanctuary in Tsavo West National Park.
Waziri Malonza amewataka washikadau katika sekta ya utalii kuungana na serikali ili kuokoa wanyamapori.
Some of the interventions that the government of Kenya has undertaken include provision of aid to the affected species, and specifically the grave feeding program in northern Kenya and hippo feeding program at Mzima Springs. We've also been doing water tracking for wildlife in the protected areas. We've enhanced our surveillance of wildlife outside protected areas to reduce human-wildlife conflict.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.